Karibu sana.
Asante.
Karibu kwangu, hapa ndo nyumbani kabisa.
Na kunapendeza.
Uketi basi. Zoe, jisikie uko nyumbani kabisa, jisikie huru kabisa, hapa ndo kwangu. Chochote unachotaka waweza niambia tu, yaani kuwa huru, nitakupa chochote unachotaka. Labda nikuulize wataka kinywaji gani?
Kwanza kabisa nakushukuru kwa kunileta hapa nyumbani kwako na kunapendeza. Na kuhusu kinywaji, mimi niko sawa.
Ah, Zoe uko sawa vipi bana?
Niko sawa.
Unakatalia kinywaji?
Hapana, sijakataa.
Wajua Zoe katika maisha yangu ni mtu mwingine special sana, very special.
Sawa basi, naomba maji.
Maji, hawezi pata maji. Maji kuna vinywaji, kuna Napoleon, American, Blue Moon, White Pearl, yani vitu kama hizo.
Sasa ndo nini hivyo? Hayo ni mambo ya kizungu, mimi siyajui, naomba tu maji.
Basi nitakupata kaka kadogo kenyewe tumekazoea ka Chrome. Unajua Zoe, wewe ni mtu mwingine special sana. Tena very special. Sasa ukiniambia nikupe maji, imagine maji. Hapa tabia ziko, alafu asikwambie mtu bia tamu. Hujasikia nyimbo hizo? Kijana wetu Mario katuletea nyimbo hizo. Hapo ukitaka chochote utapata. Kuna Blue Moon, American, Napoleon, White Pearl, hadi ka Chrome kale kadogo kabisa kenye kako cheap. Naweza kukupa Zoe. Mbona nikupe maji?
Asante, mimi situmii hizo vinywaji, lakini naomba tu maji.
Maji hayakufai Zoe, maji hayakufai. Mbona nishusha chini? Alafu mimi ni msanii bana, maji hayakufai. Maji waweza nunua hata kwenu Zoe.
Asante.
Basi cheki, nifanyie favor moja. Nitakupata hii Napoleon basi. Ile ya chini kabisa.
Hapana. Siwezi tumia hizo vinywaji.
Jaribu kwa leo Zoe. Uko kwangu bana, jisikie uko huru kabisa.
Haya ni mambo ya kizungu.
Hakuna mtu atakuuliza huko umekunywa nini.
Hapana. Naomba tu maji. Niko sawa na maji.
Utanipa basi dakika 2 tu.
Sawa.
Narudi. Hapo hapa kuna TV pia. Ama nikuweke ya condition, maana naona waweza kwenda ghafla hapo kutoa issue zingine. Unajua kaka kona yeye matata yule.
Haina shida.
Anakuja. Dakika 2 hizi naona kama ushaboeka tayari Zoe.
Hapana, sijaboeka.
Ama unashtuka vitu vya South Africa. Hivi ni vitu vya South Africa vimejaa hapa ndani kwangu. Shika maji basi. Haishiki hivyo Zoe bana, shika hivi.
Oh.
Unajua hizi ni glasses zimetengenezwa na madini tofauti tofauti.
Jamani.
Kuna gold, kuna silver, kachanganywa hapo sasa. Aluminium, vitu kama hizo. Taratibu basi Zoe.
Asante. Asante kwa maji.
Karibu sana. Zoe, acha nitoe shukrani zangu zote kwako kwa ujio wako hapa kwangu. Wajua sio rahisi wasichana kama nyinyi kutafutika. Na mtafute aje kweli kwa mtu. Sio hiyo, ni kitu kingine ngumu sana. Unajua nilipokuwa kule South Africa nilisema nikifika Kenya basi nitatafuta msichana mmoja. Msichana huyu tu mmoja nimsaidie. Seti na pesa sana ama najivunia, lakini mama mimi siku hizi najipata, Mungu anijalie. Kuna vitu fulani napata pata rambi rambi, kuna vipesa nisha save nikasema nitasaidia. Alafu Zoe ni mzuri sana. Naamini kwa msaada wangu huu utasaidika pahali pakubwa sana. Na sitaki unipinge Zoe. Sijui kama utakubali ofa yangu hii.
Kaka, yaani bado sijakuelewa kabisa. Sijui ni msaada gani wenye unaongelelea wewe. Maanake mimi najiona niko sawa tu, maisha yangu yanaenda vizuri.
Hebu nieleze vizuri. Msaada gani wenye unataka kunipa mimi?
Punguza jazba. Kila kitu kitakuwa sawa siku hii ya leo.
Unanifanya niwe na wasiwasi.
Usiwe na wasiwasi.
Nikuamini?
Niamini tu.
Sawa.
Nafanya kitu kikubwa sana katika maisha yako. Naenda kubadilisha maisha ya familia yako wewe na kakako.
Sawa. Sawa, haina shida.
Naamini utanishukuru sana Zoe. Msaada wangu mkubwa kwako nataka uende hivi. Kwanza labda nikuulize, uko na mpenzi wewe?
Mpenzi tena? Mimi sina mpenzi.
Safi sana. Kwa jua katika maisha kunazo tofauti fulani hivi tunashindwa kuzifuatilia.
Tofauti gani tena hizo? Hebu nieleze, nielewe.
Acha nikuchane sasa. Kuna tofauti ya kula na kujaza utumbo. Na pia uweza ogopa kuzama kwenye mapenzi, ukazama baharini ukafa. Unaweza kataa kushikwa na mimi pia, ukashikwa na korona, ugonjwa wa kisasa, au ukafa. Zaidi kabisa, mimi ni kijana mvuvi na hakika hizo nguo nitakuvua. Usishangae sana, usishangae sana. Usishangae sana. Unajua hizo lugha zetu za kule South Africa, najifundisha mambo mengi na kutana na watu wengi sana kule, akina Andy Bomutu, vitu kama hizo.
Una maneno mazito.
Sasa lazima unielewe. Zoe, mimi sitaki niongee sana. Zoe, mimi nakupenda. Usishangae, it's your choice. Unaweza decide labda utanipenda na mimi ama hutanipenda. Sababu ni kama ni fursa nataka kukusaidia.
Ati fursa.
Kwa hivyo kupenda ni hiari yako. Mimi nitakubadilisha maisha ya kwenu wewe. Wewe ni mtoto mzuri sana. Nataka kupeleke South Africa. Kuna trip nyingi mimi wanaenda London. Nataka kupeleke kote huko. Alafu kuna kakako hana kazi zaidi. Kuna gari yangu imelala pale nyumbani haina mwendeshaji. Nikupa sina msaidia katika maisha yake. Alafu zaidi nasikia wanataka kuna kijana kufuatilia. Kijana mwokota chupa. Mwenyewe anaweza shinda paka siku nzima ampata 50. 50 nayo akipata anafumbata kwa kiganja hiki. Yaani inakuwa hapo paka inatoka mapovu. Zoe unanionyesha nini Zoe? Zoe, mimi nataka nikuone badilishe maisha yako. Wewe kabisa yani. Wewe ni mtoto mzuri bana. Hapa kutoka watu kama sisi wasanii, watu wa pesa zetu. Lakini sisi watu wa kuvuta machupa hata kupeleka wapi yule? Na nikamjua Zoe, namfanyia kitu kibaya sana.
Lakini kaka,
Lakini nini? Unakataa pesa, unakataa kupunch. Hautakwenda South Africa wewe. Hadi Mombasa kwenye upajui hapo. Unakataa nini sasa?
sasa ukweli unaweza kunipeleka South Africa?
Nitakupeleka. Kwanza watumia simu gani?
Kule kwenye majumba makubwa.
Ama majumba, acha niko na jumba langu katikati ya bahari.
Alafu nasikia kuna barabara zinajengwa juu ya hewa huko.
Kabisa yani. Watumia simu gani hiyo?
Samsung.
Samsung simu ndogo. Sasa mimi nataka kupe nini? Nokia S2 Galaxy Pro with no charging system and flash disk cable.
Kweli? Kweli kabisa.
Kabisa yani. Hiyo ni simu kubwa sana yenye ishakuwa leo wameifanya huko.
Sawa.
Njoo hapa. Hapa ni kuweka shida chini na kubanjuka tu yani, unaogopa nini?
Hey, sweetheart. Hebu niambie weekend tunaenda wapi? Alafu nisikwambie marafiki zangu wananingoja. Alafu kitu kingine nataka unipatie 50K tuingize pale La Bella pale. Yaani tukapige sherehe sana, tukunywe, yani paka yani watu pale wenyewe waseme yani Tatuchenga amefika, sawa? Alafu ndo tukatafute vijora sasa, tujipodoe, tung'are sasa, tuingie tena mtaa. Sawa? Nataka 50K cash. Unipe tukarereshe. Upo?
Hiyo pesa mimi sina. Na kusema kweli, hata nikatafuta siwezi nikapata. Halafu ni kitu gani kilikufanya uende kwa kina Zoe ukaingilia maisha yake yeye na mpenzi wake Hosana? Eh, ni kitu gani? Hivi kweli wewe pilipili sio ile ya kuwashia nini? Tena una akili kweli?
Ishia hapo hapo. Sawa eh? Zoe ni rafiki yangu. Na saizi niko na mambo yake yanaharibika nikanyamaza, sawa? Lazima nimwambie Chokora atampeleka wapi Chokora? Ha?
Hata kama ni chokora, lakini mbele ya mapenzi ni wenyewe walikubaliana.
Basi atampa nini? Ha?
Hata kama Hosana ni maskini, lakini pia kumbuka yuko na hisia. Alafu instead tuangalie maisha yetu vile tutaishi, na wewe tu unabaki tu ukishindania ukienda kutafuta maisha wenzio.
Ah, mimi sijatafuta maisha yao bana, nimemwambia. Sasa wewe nikuulize, hivi ingekuwa ni wewe, ungeruhusu kweli? Rafiki yako tu unayempenda mko hivi, tena atembee na Chokora, ungeruhusu kweli?
Moyo wake ulimwambia hivyo,
Moyo gani unamwambia huko?
ni moyo wa kupenda.
Ah, wewe bwana usiniletee.
Sasa ujue unanikera.
Kwa lipi?
Hosana ni rafiki yangu, Na unajua unanikera kwa mambo hayo yako.
Sasa wewe usinizengue.
Nasikia mpaka umeenda tuanisha kijana wenyewe alikuwa mwenyewe yuko mtaani, ukamtoanisha, ukambobota makofi mbele ya watu. Huoni mwenzako alipata aibu? Eh? Hivi kweli wewe unatumia akili kweli? Yaani imagine unaacha hapa unamwachanisha kijana watu kwa sababu ya msanii mwenye ametoka South Africa. Eh? Kwani South Africa wafikiria kuna nini? South Africa hakuna chochote kule. Lakini sasa unashindania, unataka olewe na msanii. Hivi na msanii mwenyewe kama hamtaki. Eh? Ndio maana mpaka wakati nikikutongoza nilisikia hii habari kwa mwingine akisema kuwa oh, sijui wewe anapenda huyu, huyu amempenda huyu, huyu amempenda huyu. Eh? Alafu angalia mpaka hali yetu yenyewe hivi. Eh? Tulipokuwa tunasema tutajenga nyumba, ulienda ukatangaza tukarogwa, mpaka sasa bado tuko tu kwenye msingi na tujafanya lolote. Eh?
Lakini mpenzi wangu, naomba unisamehe.
Lakini nini? Mimi siwezi kukusamea.
Nisamehe kwa yote niliyofanya.
Kusema kweli mimi siwezi kukusamea.
Niko chini ya miguu yako, nisamehe.
Sitaweza kusamea kwa kweli. Ingekuwa umbea unalipwa, tungekuwa matajiri. Mwenyewe huoni haya mtaani venye unaniaibisha. Nikipita hivi nasikia huyo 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 huyo. Sijaridhika kabisa na mambo unayonifanyia.
Ah, kwa hiyo uweze kunisamehe?
Siwezi kukusamea kwa taarifa yako.
Ah, basi kaa na msamaha wako. Kama utapika uchemshe, kama utakunywa supu, kaa nayo.
Vipi bro? Umenitoa ndani, umenileta nje hapo ongee kitu. Umenivuta kando nini? Kuna nini?
Heri nimekuvuta wewe kuliko ningevuta bangi. Hivi hivi bro, akili zako zinakufanyia kazi kweli wewe?
Si niko sawa ama?
Uko sawa nini sasa wewe? Yaani akili zako zinakupigia kwa watu wanafuga wanachukua sio?
Unajua kaka sikuelewi.
Unaelewa nini wewe bro? Yaani ni kama uko zuzu, wewe ni kama zuzu, wewe nini lakini?
Alafu mimi ni mkubwa wako, unapoongea shusha pumzi, cheza chini bro.
Pumzi nini mtoto anaenda bro, mtoto anaenda, mtoto anaenda, mtoto Zoi waenda.
Zoe?
Zoi si nimemkuta mimi na yule mwanamuziki yule wa brush nimemkuta mimi.
Ah, kaka, kwa serious bwana.
Angalia.
Kama tunaongea vitu vya serious, tuongee vitu vya serious, sio jokes nyingi.
Wewe kuna mahali kwengine si kwa mchezo, wewe ukiona hii sura iko nani inacheka cheka. Wewe lakini bro kweli akili zako zinafanya kazi kweli? Yaani sasa hivi nishaanza kupata hofu ni kama hauna akili, ni kama hauna akili.
Bro, umemwona Zoe wapi?
Nini? Zoi nimemwona hapo kona mimi si nimemwona huko. Tena ameshikwa vizuri mtoto.
Ameshikwa.
Ameshikwa.